Hey, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile, tukuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu au utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. E bana, ukiwa mtaani ukasikia maneno kama baba yako, ukasikia maneno kama mitaa imetulea, utakuwa umeshapata picha, au ukasikia maneno kama kizazi jeuri, utakuwa ushajua kabisa kwamba yameanzishwa na mnyama mkali JONIJOO. Jonijo kana kwamba amekuwa ni street influencer, yani amekuwa na maneno fulani hivi mbunifu, amekuwa anafanya mambo kabisa, na sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba JONIJOO alianza kufanya kazi na Wasafi karibia mwaka mzima umepita. Nikiweza kumuelezea JONIJOO bana, mambo yake ni mengi, lakini kikubwa ni pale ambapo kila Mtanzania anakuwa anakubali kile kipaji alichonacho mtu mzima JONIJOO, kutokana kwamba ameanzia Times FM, alikuwa akifanya vizuri kabisa, lakini akaona haitoshi mimi kukaa Times, akaona aweke ubunifu wake mwingine na kuanzisha YouTube channel yake ambayo ilikuwa inafahamika kama JONIJOO, na akaanzisha kama ka segment hivi ambako alikuwa anafahamika kama Now You Know. Katika Now You Know kila mtu anakumbuka kabisa kwamba JONIJOO alikuwa akimleta msanii, anaweza kumuuliza maswali tofauti tofauti ambayo yako ndani na nje ya uelewa wake, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho kinavutia kabisa na watu tofauti tofauti waliweza kumfuata JONIJOO na kuweza kuhojiwa. Lakini kikubwa kabisa pale JONIJOO ambapo amekuwa ni mfanyabiashara pia, licha kuwa ni mfanyabiashara amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza ramani tofauti tofauti, anatengeneza urafiki na watu tofauti tofauti. Moja kati ya watu ambao ni marafiki damu damu wa JONIJOO na moja kati ya watu ambao wanasema kwamba ndo walimwandalia njia yeye kuweza kuajiriwa pale Wasafi ni pamoja na mtangazaji mkongwe ambaye ana tuzo mbili za kimataifa this time around, Half Many Half Amazing, anafahamika kama Liliomi, mtangazaji wa Times FM ambaye anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo JONIJOO amekuwa ni mtangazaji mwenye ubora kabisa na ameweza kuchipukia, na sasa hivi tunamfahamu kama mtangazaji mkubwa, na kila mtu ambaye anaifahamu Block L9 ya Wasafi TV atakuwa anamfahamu JONIJOO. Moja kati ya kitu ambacho JONIJOO pamoja na timu yake nzima waliweza kukifanya na sasa hivi kitabaki kama kumbukumbu ni kumkutanisha Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Mzee Abdul alikutanishwa na mwanae kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Block 89. Ilikuwa kama surprise kwa Diamond. Kipindi Diamond anatambulisha ngoma ya The One, akakutanishwa na baba yake, kitu ambacho Diamond alikuwa hajazoea kukutana na baba yake katika kituo cha TV au kwa kipindi kile kulikuwepo hakuna mahusiano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake, lakini waliweza kukutanishwa ni kutokana na ubunifu ambao alifanya mtu mzima JONIJOO. Vile vile sifa nzuri nyingine ya JONIJOO ambayo unaweza ukamsifia kijana huyu na ukaona utangazaji wake kwamba ameufanya katika career tofauti ni pale ambapo akiwa katika stage za Wasafi Festival, the way ambavyo anaamsha, the way ambavyo watu wanamkubali. Kweli JONIJOO yani ni mtangazaji ambaye amekuja na ubunifu tofauti. Sasa kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba anataka nikugusie katika ukurasa wa JONIJOO tuone ni kitu gani kina happen mpaka this time around. Ikumbuke kabisa kwamba JONIJOO ameshafanya interview na watu tofauti tofauti. Moja kati ya interview ambazo alizifanya katika kipindi chake ambacho anakiendesha sasa hivi kinafahamika kama Bartender, aliwahi kufanya interview na mkurugenzi wa vipindi pale Clouds ambaye anafahamika kama Joseph Kusaga. Ni interview ambayo watu wengi hawakuweza kuitegemea, lakini iliweza kuwa interview bora kabisa kutokana kwamba wanafahamu kwamba Wasafi pamoja na Clouds hawapiki chungu kimoja, lakini JONIJOO aliweza kufanya kitu fulani akaweza kumhoji mtu mzima Joseph Kusaga. Baada ya kuwa amemhoji Joseph Kusaga, kuna baadhi ya kauli ambazo zilikuwa zikisikika mle akizitaja kwamba uliamua kufanya biashara na Diamond, aliamua kufungua Wasafi TV na Diamond. Ni moja kati ya kauli ambazo JONIJOO amekuwa akizitumia sana, yani kama kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz ameungana. Vile this time around ukipita katika ukurasa wa JONIJOO utaweza kukuta kwamba kuna ile poster au kuna video ambayo ameiposti, amefanya interview na mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz anasimamiwa muziki wake na watu watatu, yani unamwongelea Mkubwa Fella, Babu Tale pamoja na Sallam SK, lakini yeye ameweza kupiga story na Babu Tale. Moja kati ya kitu ambacho kinasikika ndani ya posta hiyo, anasikika akimuuliza Tale kwamba Tale pamoja na Sallam SK hawakupenda Diamond Platnumz aanzishe biashara ya media yeye na Kusaga, ndio maana wakaanzisha Dizzim Online. Ni moja kati ya maswali ambayo yameweza kutengeneza maswali tofauti tofauti miongoni mwa vichwa hapa Tanzania na watu wengi kwenda mbali na kuweza kujiuliza, je, Wasafi ni ya Kusaga pamoja na Diamond Platnumz. Sasa nataka nikusogeze katika baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzitoa katika post hiyo, alafu nitakurudisha nikwambie ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakifanya wakati huu kufuatia media yake ya Wasafi TV. Mmoja akasema kulipia Wasafi unafanyaje, unabonyeza ngapi? Mwingine kasema bango limeshatembea kwa mtaa, wajane lazima wasimlie. Mwingine kasema maswali konki sio ya kubagua, you real talent bro, I love, I see you far. Mtu mwingine kasema wanatujua siku hizi. Mtu mwingine kasema tunaishi. Mtu mwingine kasema mbona hajatuwekea YouTube ya Rose Ndauka. Mtu mwingine kasema mbona atuwekee YouTube sisi wadau. Mwingine kasema bango kubwa. Mwingine kasema kaweka emoji za fire. Mwingine kaweka emoji za love. Mwingine kasema bango limenenepa. Mwingine kasema wakusanye wana. Mwingine kasema bango ni kubwa mno. Mwingine kasema bango limesomeka. Mwingine kasema tukae humo humo. Mwingine kasema nakubali. Mwingine kaweka emoji za fire. Mwingine kasema tuishi humo humo JONIJOO. Huyu mwingine kasema acha uoga mheshimiwa anautoa wapi? Mwingine kasema noma. Huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi. Huyu mwingine kasema JONIJOO mzee, hii sikosi labda wakati umeme, halafu uje utuletee Vanessa Mdee, Jux, Harmonize, Wasafi si ya wote. Huyu mwingine kasema Amista Letale tukae humo humo. Huyu mwingine kasema nakubali mzee wangu tunaishi naye leo JONIJOO. Huyu mwingine kasema nakubali mzee wangu tunaishi naye JONIJOO. Huyu mwingine kasema bango ni kubwa. Huyu mwingine kasema bango kubwa nakubali tuishi humo humo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima JONIJOO kufuatia kile ambacho amekiposti. Yani ameweza kuposti ile post ambayo inaonyesha kwamba Tale ndo mtu ambaye ataweza kutokea katika kipindi cha Bartender leo usiku saa 1 kupitia Wasafi TV. Sasa ikumbuke kabisa kwamba siku kadhaa ambazo zimepita, ambaye ni CEO wa Wasafi TV au Wasafi Media kwa ujumla ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha kwamba tayari amempunguza mtangazaji mmoja ambaye anafahamika kama MTIGA. Kwa mtu ambaye afahamu, MTIGA ni mtu ambaye alikuwa akiingizia sauti katika kile kipindi cha The Storybook. Ni mtu ambaye yuko talented kuweza kuweka sauti katika kipindi hicho, na kila mtu anafahamu ni uwezo gani alikuwa nao MTIGA ambaye alikuwa ndo anaendesha kipindi cha The Storybook. Lakini Diamond Platnumz aliweza kuweka baadhi ya vitu nje na kusema kwamba ni mtu ambaye alianza kuwavimbia wenzake, alikuwa na tabia fulani hivi, akunywa pombe na nini, ndio vitu ambavyo vimeweza kumuondoa katika nafasi hiyo ambayo alikuwa nayo katika The Storybook, na sasa hivi ameweza kureplacewa na mtu mwingine. Ni kitu ambacho kimeweza kuibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki kuweza kuulizia kwamba ni kitu gani ambacho kwa nini wasiweze kumrudisha MTIGA, kwa sababu alikuwa anawezea kile kipindi cha The Storybook and all that, lakini this time around Diamond Platnumz ameweza kumweka mtu mwingine kuweza kureplace kipindi hicho. Sasa watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba je, kuna uwezekano wa Diamond kuweza kuwapunguza baadhi ya watu katika Wasafi Media ambao hawafanyi vizuri au ambao ndani na vitu ambavyo wanavihitaji, lakini tukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz hatujaweza kukutana na kitu kama hicho. Yani kwa mtu ambaye ameshamuondoa tayari ni MTIGA, lakini hakuna mtu mwingine ambaye Diamond Platnumz ameweza kumtaja kwamba ameweza kumpunguza katika ile staff ya Wasafi TV au Wasafi Media kwa ujumla. Moja kati ya kitu ambacho amekiposti Diamond Platnumz kikiwa ni kitu cha mwisho aliweza kuposti show yake ambayo alifanya kule Guinea Conakry, ambayo show hii inaonekana ni jinsi gani Diamond Platnumz aliweza kuvutia sana, kwa sababu shangwe ni kubwa, bango ni kubwa, watu wameweza kushangilia kinoma noma. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika kama caption, aliweza kutag Swahili, afa katag Babarao, akasema Simba in Guinea Conakry, afa akawa ametag Tanzania boy, katag Simba, katag Africa, katag Afrobeats, katag Wasafi, katag WCB for Life, afu akawa ametag West Africa. Moja kati ya comment ambazo zinaweza kudondoka nataka nikusogeze nazo kufuatia hichi kitu ambacho ameweza posti mtu mzima Diamond Platnumz. Mtu Imara kasema Babarao, DJ Omicrazy kasema chizi kama chizi, afu akamtag Diamond Platnumz. Sama Platnumz kasema ukiwa shabiki wa vitu vinavyoitwa Simba Simba basi ni uhakika. Muda wote Simba mwingine yuko duniani huko anamalizana na wazungu, Simba mwingine huku karamiwa, basi sawa Diamond Platnumz. Huyu mwingine kaweka emoji za fire kasema king, huyu mwingine kasema unawakilisha vema nchi, huyu mwingine kasema for me, huyu mwingine kasema Simba, afu akaweka emoji za fire, huyu mwingine kasema da, Mungu akubariki tu wenye chuki. Sitaweza kumaliza hii comment. Huyu mwingine kasema uoza, huyu mwingine kasema amazing, huyu mwingine kaweka emoji za fire pia, huyu mwingine kasema Dangote Babarao, mwingine kasema Simba, huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi, huyu kaweka emoji za fire, huyu mwingine kaweka emoji za fire pia, huyu mwingine kasema Simba. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Simba aka Young COZ Chibudi Chibude kufuatia kile kitu ambacho amekiposti. Lakini tukumbuke kabisa kwamba msanii Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao wameshatangaza kufungua media house zao. Alitangaza kwamba Machi mwaka huu anafungua media house, bado hatujajua kwamba itakuwa inaitwa Konde Gang FM, itakuwa inaitwa Konde Gang TV, bado hatujajua na hatujajua itakuwa katika maeneo gani, either ni Mtwara au ni Dar es Salaam Tanzania. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini endapo Harmonize ataanzisha kituo cha TV na radio itakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa wamejijenga kweli na atakuwa ameonyesha ni jinsi gani ameweza kukomaa katika game la muziki wa Bongo Flava. Mimi nachoamini, naamini kwamba utakuwa na maoni yako, tutaweza kuonekana maoni yako kwenye comment section kufuatia hichi kitu ambacho nimeweza kukuletea. Usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media. Boom shakalaka.